Tumekuwa na changamoto kubwa juu ya coronavirus, sababu sisi kama wanajua kali tumekopa maloni za wenyewe na tunakimbizwa mbio, hatuendi kusafiri kupeleka hata biashara mbalimbali. Sasa tumeshindwa hili loan tutalipaje? Tunalia kwa sababu Kenya Women tumechukua ndani loan, wanakimbia na makari kutukimbiza tutoe loan na hatuna pesa kwa sababu biashara vimesimama. Jambo la pili, hata hatuna kitu cha kujikinga kama wanajua kali ili tufanye biashara. Watoto wetu hata kama bodaboda wameokopa, hata kama town Kitale hauwezi ingia. Nikiwa mwanajua kali ninalia kwa niaba ya jua kali wenzangu, sisi hatufanyi biashara. Mashinani hatuna chakula. Mahindi hata mtu kutuuzia hatuuzii. Hatuna kitu cha kuuza ili tupate pesa za kurudisha loan. Tunaomba serikali itusaidie mahali pale ili loan kama ni Kenya Women inashiriki na serikali watulie, kama watupatie muda wa kulipa loan.
Sasa sisi kwa upande ya pikipiki, serikali imetoa ya kwamba unabeba abiria mmoja, na kwa sababu hizi mask huku siko na wanauza pesa mingi, na kwa vile kazi ni ndogo, hatuna uwezo ya kununua hizo mask. Tunaomba tu serikali itulete. Saa hizi tunafanya kazi tukiebaeba tu, kwa maana serikali ikikupata bila hiyo mask, hiyo ni masharti unashikwa.
Lakini sasa saa hii mtu akikufa kama leo ama hata akikufa asubuhi, serikali inatarajia au amezikwa kufikia jioni. Sasa sisi tunaomba tu serikali kama inawezekana, kitu kama jeneza wakuwa wanatusaidia na vitu vingine ndogo ndogo, kwa sababu saa hii hata gharama imerudi chini ya matanga.
Lakini ilipofikia mahali wakasema hakuna kitu kama hiyo. Wandugu walipoingia wakasema mama vile ameenda, hiyo sherehe tutafanyia wapi? Hakuna mahali tutafanya. Na tukafanya tu kwa rahisi, wacha tuweke leo mama saa nne hii. Sasa nimeona ni ngumu mtu mkubwa kuweka kama huyu kwa haraka hiyo, lakini kwa hali ambayo iko, wacha tu tumuweke.
Kwa hili boma hatuchakuwa na watu hapa, na wale watu ambao wamesika huyu mama ni watu wa jamii peke yake, na ninaona ya kwamba wameanza kuzingatia yale yote ambayo serikali sisi tunasema. Hatujapata watu hapa wa kusumbua, labda wa kumiminika vile walikuwa wanamiminika kwa matanga. So ninahimiza wapendwa wengine, kama tutapoteza pia mtu, wajue tu ya kwamba rule ni 24 hours na ni watu ya jamii peke yake. Labda challenge kubwa ambayo nimekuwa nayo ni kuhusu vijana wetu wa bodaboda ambao saa hii bado unapata wengine wanapepa watu zaidi ya wawili, na hilo tulikuwa tumewaambia ya kwamba wapebe mtu mmoja, hata hao pia wawe na vitu vya kujikinga, wasitembee tu kubeba na hawajikingi. Hao pia nashukuru kuna wengine wako pia na maji kwa bodaboda zao wanajaribu kutumia. Hilo ni changamoto, lakini ninaona walikuwa wameanza kurekebisha.
Sisi tunaweza pata hii ugonjwa sababu masiki wanatangaza siko na sio huku mashindani sijafika. Na hata tunaomba serikali, kama serikali inatusaidia ituletee vitu vya kupima karibu, ili mtu hata akipatwa na shida yoyote aende wamupime ili ajijue kama ana ugonjwa ama hana. Sababu sisi hata unasabeba mtu maybe anakohoa ati yako na corona. Sasa tutajuaje kama huyu mtu ana corona na wajamupima? Tafadhali serikali ichukue jukumu mara moja, tuletee dispensary zetu ziko karibu hapa, watupime, alafu sisi tujue. Bure tukisema huyu corona corona, sisi tayari hata tunaweza kuwa corona na corona na tujijui.
Wanabodaboda wengi hapa hivi wamechukua pikipiki salon, zile zinaitwa Pamba 20. Ombi letu ni kwamba hao wanabodaboda wenye wamechukua hizi pikipiki salon, tunaomba vile Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aliposema ya kwamba lenders wote ama bank zote zenye wamelend watu wenye wako na loan zao wa soften, waone vile hao watu wanaweza lipa hizi loan baadaye, kwa sababu saa hizi wanabodaboda hawana wateja, hawana kazi. Sasa watalipa namna gani?